Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Moja kwa moja ni kupitisha kwenye zile dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo zimeshika kasi kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Kupitia mtandao wa Instagram wa HASHIM IBWE ana 17, semaji la wao kamikati Azam FC, yeye ameposti picha ya Mbwana Samatta akinukuu baadhi ya maneno ambayo yaliongelewa mitandaoni na mwanamichezo, huku akisema ghafla mpira umekuwa mchezo wa hovyo sana, kama zilivyo siasa za vyama vya wakati mwingine, yaani watu fulani hivi mbumbumbu wa jambo wanaweza kuanzisha mada na ikaenda sana na kuaminiwa na jamii kijingajinga, huku wenye uelewa wa jambo wakadharaulika. Eti Watanzania tunaaminishana kwamba Mbwana Samatta hafai na anapaswa kuondolewa Taifa Stars. Tumejaribu kulipisha jambo hili njaa muda kupata maoni ya wengine, lakini bahati mbaya wengi waliolileta maoni wako kimtaamtaa zaidi na sio kitaalamu. Kwenye kizazi cha akina Samatta hakuna mchezaji amepata mafanikio binafsi kama mchezaji kuliko yoyote kwenye mpira wa Afrika na nje ya Afrika. Weka akilini, tangu ameanza kucheza Afrika kabla ya kwenda Ulaya, na hao tunaodhani ni bora kuliko walikuwepo. Mafanikio yake, kwa mfano lile la kuwa mchezaji bora Afrika kwa wachezaji wa ndani, ni jambo linalohusu ufundi wa kucheza mpira kuliko namba na mambo mengine madogo madogo. Kwa nini haikutokea kwa mwingine yoyote kama ni rahisi? Kwa zaidi ya kipindi cha miaka 10 ambacho Mbwana Samatta alikuwa mchezaji wa Taifa Stars, yeye ndiye alikuwa mchezaji anayeongozwa kulipwa zaidi na wapinzani kuliko mchezaji yoyote atakayekuja kichwani kwako na timu pinzani. Wapinzani wanafikiria Stars au wanapopangwa nao, jina la kwanza ni Samatta na sio mtu yeyote. Yaani kama Messi na Argentina, ukihitaji Argentina unaanza kufikiria Messi. Ndivyo Tanzania na Samatta. Tulivyo wajuaji sana. Tuko tayari Messi atembee kichwani tumsifie sana, lakini Samatta anatukaba. Wengi wanamuona ana maringo anavyotembea, haongei sana na ni maumbile yake tu. Uwepo tu wa Samatta kiwanjani ni hatari kwa wapinzani kama inavyokuwa kwa Messi au Cristiano Ronaldo. Namna Stars inaweza kuwa inacheza na Samatta mzima halafu akae benchi, hiyo ni dhambi na kujikaba wenyewe. Kitu kinachowapa hofu wapinzani ni silaha yetu na lazima kiwepo uwanjani, kama ambavyo Ureno wako na Ronaldo. Kocha alipoleta ujuaji alisepeshwa. Amrouche na makocha wengine wasilete ujuaji kwa Popa. Mbwana ana kipaji kikubwa sana na amekuwa msaada mkubwa kwa Stars, ila mpaka ujue mpira sio kitu rahisi. Naona tu hakuna mchezaji anapata kila mpira kiwanjani, hajazaliwa. Papo aheshimiwe. Akamtagi na Jemedari Saidi. Kupitia hiko ambacho amekiandika semaji, kuna baadhi ya comment kutoka kwa wadau wa soka na nitakupitisha kwa ufupi tu kwenye baadhi ya comment hizo. Huyu anaitwa Twiga. Hao wote wanaowazania wanamheshimu Samatta. Lakini huyu anasema anaungana na wewe HASHIM IBWE, sijui wanataka Samatta acheze vipi. Watanzania wamekuwa kama wanawake, hawajui wanachokitafuta. Huyu jamaa anajituma kuliko mchezaji mwingine yeyote, lakini basi ishakuwa hivyo, hayupo kichwani mwa watu. Lakini huyu anasema tatizo hachezi vile tunavyomtarajia, ikiwa awe anafunga sisi ndo tuna enjoy, akasindikiza na emoji ya kucheka. Lakini huyu anaitwa Hashim anasema hana mpango huyo HASHIM IBWE. Zidi anasema hamna kama yeye Tanzania, hebu mtazame mbwana akishika mpira, yaani ni mbingu na ardhi na wenzie. Lakini Nyoni ameandika anasema ana msaada mkubwa sana uwanjani, ukiangalia kimpira basi hapa mwamba ametisha. Lakini James anasema hajawahi kuwa na baya Popa, akasindikiza na emoji ya moto. Mbali na hivyo, Samatta mwenyewe aliliona hilo na akaja kucomment kwenye kile ambacho alikiandika semaji, akasindikiza tu emoji ya makopakopa, yani upendo ni wa kutosha. Samakiba Foundation wameandika fact. Basi hizo ni baadhi ya comment chache ambazo zimekuja kumiminwa hapa kwenye ukurasa wa HASHIM IBWE ana 17. Weka maoni yako hapa kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa na semaji. Kwa upande wako, Samatta anafaa kuendelea kubaki kwenye kikosi cha timu ya taifa au hana msaada kama ambavyo wengine wanavyosema? Naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele nyekundu ili wa kwanza kupata notification zetu zote. Lakini pia pale Instagram tunatumia Manara TV underscore. Mpaka wakati mwingine.